Polisi wakatuvamia mahali pale, wakaanza kupiga marisasi. Kwa kupiga marisasi mahali pale, tukafaulu. Mungu akanipenda bado kidogo, Mungu akanipenda akaniepusha hapo. Mimi kwa watu tano tukabaki watu wawili, watu watatu wakakufia hapo na hapo.
Mm. Dili yenye
Babangu aliniambia ya pesa kubwa kubwa inaniumiza kwa nini? Ile ya 400 iliniumiza kidogo, hii ya gari imeniumiza sasa. Nikawa nafikiria, nikajiuliza sasa hii nitafanya aje? Ilikuwa around 1M
Mm.
hiyo biashara. Kuna duka tulisafirisha na gari mpaka Tanzania. Kwa kufurugana na wewe, nasema hapana, wewe tugawane pesa katikati. Kweli babangu alitoka akasimama, yani alikuwa amekaa, akasimama akashika na akatoa na akapiga huyu jamaa risasi mbele yetu.
What?
Kidogo naanza kutaja mimi nitakuua, nitakushoot, nitakuua.
Haya.
Sasa nilikuwa najiuliza ni nini?
Mm.
Kama ni msichana tu ukimwangalia, si msichana hata anaweza.
Mm. Hello, a very warm welcome to my testimony, or rather my story on Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and on our desk today is Emmanuel Nyongesa, all the way from Busia. Wacha nisimuongelele, atatuambia alikuwa anafanya nini. Lakini Emmanuel wa sasa sio Emmanuel wa jana. Just know that he has a very powerful testimony indeed. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. Karibu Emmanuel.
Okay, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Nashukuru tu wa Mungu.
Waambie, yeah.
Mimi naitwa Emmanuel Nyongesa kutoka Busia. Mimi nimezaliwa kutoka Busia kwa familia ya watoto tano. Kwa watoto tano nikajipata mimi ndio last born huko, na watoto tano kulikuwa na wasichana wawili, wanaume tatu, tukawa tano. Kwa familia tulioishi haikuwa kujiweza, ilikuwa familia tuseme maskini kidogo. Kwa kujijua vizuri, nikiwa na miaka 5 kajipata nimepoteza mzazi ambaye ni baba yangu, nikabaki na mama. Tumeishi na mama akiwa anafanya kazi ya kuuza pombe na sigara. Akajaribu akasomesha, first born alikuwa dada yangu msichana, akamsomesha za form 4, akamaliza. Mwenye anafuata akamsomesha akamaliza form 4. Kawa akang'ang'ana sana kwa ajili ya kusomesha na jinsi tunavyopata chakula. Kwa hiyo wakati tulikuwa na yeye, tuliishi na yeye hadi 2015 nikiwa class 8. 2015 akapotea akaenda, nikabaki bila mzazi. Wenzangu tulikuwa na yeye, mwenye nilikuwa nafuata ndiye baada alikuwa shule, wengine walikuwa shatoka kwa shule. Sasa mwenye nilikuwa nafuata alikuwa form 3, mimi nikiwa class 8. Tukajipata wale wametoka wameenda, kama ndugu yangu mwenye alikuwa ametoka ameenda kutafuta, alikuwa anafanya kazi ya security. Mahali alikuwa ameenda kutafuta, pia vitu zikapotea kule, kapatikana ameshikwa. Sasa tukapatikana hatuna mtu wa kuleta chakula, ni sisi ndugu tuko hapo. Msichana mmoja bado pia yeye hana kazi, hata ukimpigia simu ako Nairobi, ukimpigia simu anakuambia hata sina pesa ya kulipa nyumba, bado hana kazi. Mtu mwenye alikuwa anaishi na yeye ameshikwa. Sisi tuko pale nyumbani. Tulipoishi pale nyumbani, chakula ilikuwa ni shida. Kajipata tumeingia kwa group, kajipata nimeingia kwa group pale nyumbani za kuvuta bangi, kaingia kwa kuvuta bangi na ndugu yangu alikuwa akajiingiza akaanza kuuza bangi.
Ukiwa miaka ngapi ukiingia kwa bangi?
Kwa hiyo nikiwa 16 years, yeah, 16 years nikaanza kuvuta bangi.
Ndio ulianza kuvuta bangi.
16 years nikaanza kuvuta bangi, ndugu yangu akiwa anauza bangi.
ili tupate cha kununua, hata kama ni kununua ushago.
Hapo ni ushago tu. Mnafanya ushago. So it all started from Busia.
Nafanya ushago. Busia.
Okay.
Anauza bangi.
Continue.
Nami wakati nilimaliza class 8 sikujoin kwa sababu ya school fees ilileta shida, ikashindikana.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa natoka, nikitoka nyumbani asubuhi, nikimaliza kulimia watu, nikitoka nyumbani naenda kushinda kwa pool, ili watu wanapocheza pool niwaandikie tu kuandika hiyo marks yao.
Mm.
Kila game wananipia 10 bob, ili nikitoka hapo kwa siku nikiwa nimeingiza 100 kwa nyumba tuko sawa.
Mm.
So nikaishi hayo maisha, nikapatikana ndugu yangu ametoka jela, akarudi tena nyumbani, akapata nini, akarudi nyumbani, tukawa tunaishi tena watatu.
Mm.
Akamaliza miezi 2 nyumbani, akasema hapa maisha imekuwa ngumu tena, akarudi Nairobi.
Mm.
Aliporudi Nairobi akamaliza, but Mungu akamuonekania, akamaliza miezi 1 akapata kazi.
Mm.
Alipopata kazi hatukukaa sana, akatuita akasema kujeni huku. Na kwa hiyo vijana wote tatu wote tulikuwa tunatumia bangi.
Mm.
Hakuna mtu mwenye alikuwa ameokoka ama alikuwa atumii bangi ama kunywi pombe.
Mm.
Wote tulikuwa tunatumia hizo vitu.
Mm.
Sababu tulikuja tukaishi pamoja, tukajipata sasa hiyo nyumba ni ya bangi.
Mm.
Mahali mtu akinunua hawezi tumia kwa barabara, akuje tunatumia kwa nyumba wote.
Mm. Mm.
Tukajipata tunatumia bangi hapo wote. Akawa na akaniuliza huyo ndugu yangu, akaniuliza kazi, ingaje hiyo wakati nilikuwa bado yani siwezi ajiriwa kazi, mwili ilikuwa mdogo.
Mm. Hata miaka pia.
Akaniambia nimeonelewa, unataka kujifunza kazi gani? Nikamwambia nipeleke mechanic. Akaniambia sikupeleki mechanic, nitakupeleka uende furniture, uende ujifunze furniture.
Mm. Carpentry. Mm.
Akaniambia utaenda hiyo. Akauliza mwenzangu mwenye ninamfuata, nataka gani?
Mm.
Akaniambia yenye huyu anajifunza pia mimi ndio nataka nijifunze. Akatutoa tukaenda kule. Tulipoenda kule tukaanza kujifunza kazi. Tena mahali ambapo alitupeleka kujifunza kazi tukapatana na watu wa kule nyumbani, wale wale wenye tulikuwa tunauzia bangi.
Mm.
Sasa tukajirana, tukawa group pale.
Mm.
Tulipokuwa pale kwa group tunavuta huko bangi, umeenda kazi bado hujajua kazi, tumepewa ufanye hii kazi, wewe umeenda umeacha hiyo kazi, umeenda kuvuta huko bangi, unarudi unafanya kazi kama umevuta bangi, ujielewi, kwa nyumba uko hivyo, mkirudi kwa nyumba tena ni bangi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikakuwa maisha ya bangi.
Mm.
Saa kwa kujua kazi ilikuwa ngumu kidogo hiyo wakati.
Mhm.
Ilikuwa ngumu kidogo, unataka utafute, unataka upate pesa kununua bangi, tajiri na yeye analipwa, yeye ndiye analipwa ili ufundishwe kazi.
Mhm. Mm. Mm.
Haulipwi chochote. Nilikuwa nimepewa miezi 8 kabla silipwi chochote. Nikijua kazi ndio nitaanza kupewa at least kitu kidogo. Kwa hiyo miezi 8 ilikuwa mimi ndio namlipa.
Mm.
Lakini nimemaliza kule miezi 2 but navuta bangi sana.
Mm.
Hadi kitu ikianza, mbao zikianza kupotea mahali pale, kaanza wananishuku mimi.
Mm.
Huyu mtu anavuta bangi, huyu mtu ako na group zake hapo.
Mm.
Huyu ndiye anajua mahali bangi hizo mbao ziko. So tuliishi mahali pale, nikakaa na hao watu miezi 7, nikaondoka mahali pale, nikarudi kwa nyumba tena.
Mm.
Kasema hapo mahali mimi sikai, kitu ikipotea mahali pale ni mimi, na nasema ni mimi nimeiba.
Mm.
Ikipotea mahali pale ni mimi nimechukua, na si mimi. Nikamwambia siendi hapo. Nikamwambia sasa, nikarudi kwa nyumba. Huyu ndugu yangu akaniambia sasa unataka kufanyaje? Unataka tena kurudi nyumbani? Nikasema heri nirudi nyumbani Kwa sababu hiyo wakati shosho yangu alikuwa bado angali, alikuwa bado ako. Akasema heri nirudi nyumbani nikae na shosho yangu.
Mm.
Sababu ile maisha nilikuwa nimezoea nyumbani na Nairobi nimekuja sina pesa, sina chochote.
Mm. Mm.
Nyumbani nimezoea kuandikia watu nikipata kila siku hata kama nikamia, hiyo mia sina na niko Nairobi.
Mm.
Nataka nifanye kitu hata kama kununua bangi ni lazima niongojee wale wakinunua ndio at least nipewe. Na naona ni maisha yani siko sawa kabisa.
Mm.
Siko sawa. But akakuja pia alikuwa na hasira, ndugu yangu alikuwa na mtu wa hasira. Niambia kama unataka kwenda nyumbani, akanipea fare, akanituma tena nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa kule miezi 4. Nilienda mwezi wa 8 nikakaa kule, nikarudi Januari.
Mm.
Sema maisha tena ikakuwa ngumu kule.
Mm.
Nikarudi Januari. Niliporudi kule, niliporudi Nairobi, nikajipata huyu ndugu yangu mwenye nilikuwa nafuata bado angali kwa hiyo kazi, anaendelea hapo.
Mm.
So mimi nikarudi nikasema, wacha tena nirudi nafasi hiyo tu, kwa sababu sina mahali pa kuenda.
Mm.
Niliporudi mahali pale nikakaa hapo mwezi 2, nikasema, nikaona ndugu yangu, kuna yangu kutoka Busia alikuwa amefungua shop yake mbele.
Mm. Mm.
Akaniita akaniambia kuja unipigie tu, kama unipigia sandpaper.
Mm.
Mimi nitakuwa ukinipigia sandpaper nitakuwa nikikupea hata kama ni 100 ama 200.
Mm.
Akasema sasa hapa ni heri nikuje hapa.
Mm.
Nikaacha huko kwa kujifunza kazi, akasema acha nikuje hapa tu, at least nitapata kitu.
Mm. Mahali unapata kitu.
Nikashika hapo kabisa. Kuwa natoka hapo at least kama kazi iko, kama wameleta nini, napiga piga hivyo, wananifundisha, wananipea, nikipiga sandpaper wananipea 200. Mtu akikuja kununua kitanda nataka kubebewa, sipata mimi ndio nabeba.
Mm.
Sa at least hapo kaanza kufurahia hiyo kazi, kuona faida hiyo kazi kabisa, morali ikaanza kukuja.
Mm. Mhm. Mm.
Nilipokaa kwa hiyo kazi nikakaa nao, nikaanza kushika pesa. At least hadi ile mavazi ya ushago, unajua mavazi ya ushago na Nairobi ni different.
Mm.
Nikaanza kununua at least mavazi ya Nairobi. Kanunua mavazi ya Nairobi hiyo mwaka mzima, nilikuja Januari, kazi hiyo mwaka mzima, nikarudi nyumbani Disemba.
Mm. Mm. Mm.
Niliporudi nyumbani Disemba, kuna pesa zangu at least nimejipanga, ile ya kijana kijana nimejipanga.
Mm. Mm.
Panga, kaingia kwa hiyo group. Pata ndugu zangu pia wametoka Nairobi, wengine wameenda huko, wamerudi nyumbani. Sasa pesa hapo sasa ndio inaongea.
Mm.
Haikuwa pesa mingi, pesa kidogo, lakini sasa ujielewa, hauna kitu unaweza fanyia.
Mm.
Yenye unaona ni kukunywa pombe na bangi.
Mhm.
Kaingia hapo, kaanza kukunywa pombe club. Nimeanza kuingia kwa club nikiwa 17 years.
Mm.
Naingia kwa club na kunywa pombe, natoka hapo navuta bangi. Toka hapo hata nilianza kulala na wasichana wa bar nikiwa na 17 years.
Mm. Mm.
Toka hapo nikarudi
Barmaids. Mhm.
17 years.
Mm.
Januari ilipo karibia tukatena nikarudi Nairobi.
Mm.
Kurudi Nairobi hiyo ni 2019, nikumbuka vizuri, 2019.
Mm. Mm.
2019 vile nilirudi Januari, nikaanza sasa kufeel kitu, yani pesa tena wananipea ni kidogo.
Mm.
Kasahau kule walikuwa hawakuwa wananipea pesa, hapa wananipea pesa.
Mm.
Kaanza kuona hii pesa ni kidogo kabisa, hii pesa ni kidogo. Nikaanza nikienda mahali pale, natoa hapo wananipea pesa yangu, ikifika masaa ingine ya jioni naanza kukutana na group zangu huko Kawangware.
Mm. Mm.
Natoka hapo naenda Kawangware, naishi ndugu yangu alikuwa anaishi hapa kwa Njenga.
Mm.
So hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi hiyo kazi ya nini, nilikuwa nafanyia kazi pipeline kwa reli opposite hapo reli, na hapo opposite kuna Pebble Hotel iko hapo hapo hivyo, nilikuwa nafanyia hapo kazi.
Mm. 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 Mm.
So wakati nikipewa pesa, nikishika pesa ama nimeshika pesa kidogo hivi, nakimbia huko Kawangware. Kaanza sasa kuvuta bangi na kudina, yani watu wenye yani wanakushinda umri kabisa, wanawake wenye wanakushinda umri,
Kuvuta bangi na pombe. Mm. Wanawake. Kwa hivyo ulikuwa na date wanawake ambao ni wazee kwako.
wazee wenye wananishinda umri, unapata umekaa nao Wewe uko na 18 years, wao almost 30 something years. Na kwa wao wasichana ambao almost wako 20 something, 30 something. Lakini unakaa nao hapo na wewe ndio sasa nimeshika ID, niko na ID sasa. Kasema hapa sasa siwezi tolewa hapa kwa ni kwa mtu mkubwa sasa, najua niko mtu mkubwa, niko na ID. Nikaanza kurudi huko, nikipata pesa imepungua tena nakimbilia huko. Huko kulikuwa na mandugu zangu walikuwa wanaishi huko. Sasa nyumba ilikuwa nikienda huko lazima nitapata nyumba iko mahali naishi. So nikawa nikikosa pesa nakimbia huko. Nikikuwa na pesa nakimbia huko Kawangware. Nikaishi hiyo maisha hiyo mwaka mzima 2020. Nikaishi hiyo mwaka yote mzima nikiwa nang'ang'ana. Nikipata pesa narudi huko, nikikosa pesa nakuja huko. Oh, nikawa Disemba, ilikuwa Disemba fulani, Disemba. Hiyo Disemba sikuwa na pesa. Na nataka niende nyumbani. Mwenzangu ananiambia wanaenda nyumbani. Nasema mimi hapa sikai. Na hiyo siku nakumbuka ilikuwa 22 December. Kuna customer alikuja anataka kitanda. Na kulikuwa hapa na kitanda tajiri alikuwa na ilikuwa 5x6. Nikaiuza 20,000. Oh, wakati niliuza nikashika hiyo pesa. Nikakumbuka nafaa kuwa nyumbani na pesa sio zangu.
Na pesa sio yako eh.
Nikasema direct nyumbani. Hiyo siku tu nasema kuna wenye nafanya nao hapa kazi wananijua mahali naishi. Watanipata. Nikisema nilale kwa nyumba wataanza kumzaa watanipata kwa nyumba. Wacha tu nikimbie nazo tu direct nyumbani. Nikatoka hapo nilikuwa na 20,000. Nikatoka hapo nikaenda nikanunua jeans zangu tatu, t-shirt mbili, nikanunua kabagi kangu. Nguo zenye nilikuwa nimevaa hizo nikafika nazo nyumbani hivyo. Kaanza maisha huko. Nikasahau Januari itaisha tena nitafaa nirudi. Kang'ang'ana. Sasa tajiri ananiulizia tu huku. Napiga simu sishiki. Ripoti ikakuja ikafika kwa ndugu kwa hiyo brother yangu. Brother yangu akanipigia simu akaniambia mimi niliuza kitanda but pesa ilipotea. Nikashindwa venye nitaenda huko. Na pesa nilikuwa nayo nikasema nikirudi huko taanza kunigombanisha bure. Tutakosana. Wacha tu nikimbie niende nyumbani, at least tarudi kama hasira zimeisha. Bahati mzuri akaelezea pia akaelezea tajiri hivyo. Tajiri akamwambia mbona ashike simu, si anishike tu anielezee. Sasa dada yangu akanipigia simu akaniambia shika simu muelezee tu tajiri venye umenielezea hivyo. Pia mimi nikakuwa na encourage, nikashika simu nikamuelezea. Pia yeye akaamini ilipotea. Akasema kama ilipotea ungekuja tu niambie imepotea, hakuna kitu ningekufanyia, ningeelewa tu. Kwa sababu Sio watu wanapoteza pesa.
Unamdanganya.
So tukamaliza hivyo. Nikamaliza hiyo Disemba. Tukaa na sasa narudi. Tena kurudi nakumbuka nikimpigia simu kwa sababu alikuwa na kazi mingi na watu walikuwa bado wengine wako huko nyumbani, wengine ameshikana kwa kazi, watu wako wachache. Akanitumia fare. Ndio rudi. Sasa ananitumia fare, najiuliza huyu mtu hajai nitumia fare. Ananitumia fare kwa nia gani? Anataka kunishika ama nia gani yenye ako nayo? Nikawa naogopa sana. Kwa hiyo fare yenye alikuwa amenitumia. Nikawa naogopa sana. But nikasema wacha niende. Sasa kitu nilitaka nikaja nikasema wacha niende hata nikishikwa. Si ndugu yangu alishikwa akatolewa. Hata pia mimi nitatolewa, sitakufia hapo. Wacha tu niende. Nilipoenda akaniita kanda akaniongelesha akaniambia hiyo pesa kweli ilipotea? Nikamwambia hiyo pesa ilipotea nini? Akaniambia okay sawa, wacha tuendelee kazi. Tena tukaendelea hapo kazi. Kuendelea hapo mahali kazi. Nikawa sasa ninafanya kazi hapo but nikawa nimechukua nyumba yangu. Nimechukua nyumba yangu nikasonga kidogo huku Nikawa nimechukua hapo nyumba yangu lakini siwezi lala hapo. Nikitoka hapo Kawangware direct. Kwa ama groups kaingia hapo. Nikitoka kazi naingia huko.
Sasa nikakutana na siku moja nilikuwa natoka huko nikaenda huko, nikakutana na msichana kwa club.
Mm. Mm.
Huyo msichana akanibamba sana, ambia kumuongelesha.
Mm.
So kwa kumuongelesha pia yeye akanisikia. Tukakaa na huyo msichana kama simjui kiundani.
Mhm.
Nikakaa na yeye kwa miezi 5, tukakaa na yeye.
Mm. Mm.
So akakuja akaniambia, akakuja akaanza kuniambia story zake.
Mm.
Kaanza story zake ananiambia,
Mm.
ambia stories za kufanya kazi usiku, kutoka kwenda usiku.
Mm. Mm.
Nikajiuliza huyu mtu mgani, huyu msichana gani? Sijaiona msichana anatokanga usiku akienda kuibia watu ama kufanya genge usiku.
Mm. Mm.
Sijaiona. Huyu nimedili na nimekutana na mtu gani?
Sasa umemkatia ni girlfriend yako.
Nimemkatia ni girlfriend wangu. Na pia mimi sitaki kujishukisha chini.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimempenda. Sitaki kujishukisha chini. Kitu yenye angesema yote ningefanya.
Mm.
Hiyo sasa akaanza kuniongelesha, kuniambia wakati wenyewe alikuwa ananiongelea, yani mkikosana kidogo naanza kutaja mimi nitakuua, nitakushoot, nitakuua.
Haya.
Sasa nilikuwa najiuliza ni nini?
Mm.
Kama ni msichana tu ukimwangalia, si msichana hata anaweza kupiga ama anaweza kukushia ngumi ama anaweza kufanya nini.
Mm. Mm.
Sasa ataniua aje? Yaani huyu msichana ni nani?
Alikuwa kabila gani?
Alikuwa Mluya Maragoli.
Mm.
Kwa Maragoli.
Mhm. Mm.
So hiyo saa nikaanza ninajiuliza sana, huyu msichana mgani? Nikaanza kuulizia marafiki zangu huko Kawangware. Nikiwa huko. Na hiyo nikumbuka na nikitoka sasa nakuja kazi huku jioni nakimbia huko.
Mm.
Nikampa pia huko alikuwa na nyumba yake. Sasa nikiwa sasa natoka huko naenda kwa nyumba yake huko.
Mm.
Nimeacha nyangu huko. Huko nilipanga tu lakini nimeacha huko hakuna mtu anaishi.
Mm.
Kwa nakimbia huko. Sasa nikaanza kuulizia rafiki zangu, huyu msichana ni unamjua aje? Ananiambia huyu msichana mtu mwenye tunajua alikuwa ana date na yeye. Alikuwa jamaa fulani fulani. But huyo jamaa alikuwanga jambazi.
Mm.
Kwa jambazi na yeye huyo jamaa alikufa. Aliuawa na askari alimpiga.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza kama hiyo kitu huyu jamaa ndiye anaamkanga ndani mwake anaanza kuniongelesha ama si.
Mm. Mm. Mm.
Najiuliza sana. Sababu ilikuwa inafika wakati hata mkiwa mmelala na yeye usiku, unasema huyu mtu naweza kuwa mmelala mkifuku kuamka saa 8 napata amekaa kwa kiti.
Mm. Mm.
Na mtu amekwambia anaweza atakuua.
Kwa hivyo mlikuja mkaishi pamoja at some point.
Yes, tulikuwa nalala na yeye pamoja.
Mhm.
So sasa nikawa najiuliza hapo mahali sana. Huyu mtu ako na nia gani?
Mm.
Sasa nikasema hapana. Before huyu mtu lazima niambie ukweli. Nikapotea kule, nikarudi kwa nyumba yangu kama mwezi mzima.
Mm. Mm.
Kaanza kunitafuta. Niambie hapana, kwanza wewe niambie ukweli. Huyu mtu fulani fulani ulikuwa na yeye na nini?
Mm.
Akaniambia hapana, wewe kuja niko na surprise na wewe kwanza.
Mm.
Mwezi ilikuwa imeisha. Sasa niko surprise na yeye.
Mm.
So sikujua surprise gani. Nilipotoka nikaenda kule. Nikamwambia niende. Nikaenda kule. Kapata nikabagi tu amekaeka ndani.
Mm.
Sasa nikamwambia hii surprise gani? Kachukua.
Mm.
Kufungua akaniambia hii nimekubaishia. Kufungua nikashtuka. Kaona ni bunduki.
Mm.
Kapisto kako ndani.
Mm.
Nashindwa.
Amekuletea bunduki yako, yaani amekuintroduce kwa biashara.
Kashindwa, nikamuuliza hii ulitoa wapi? Kaniambia mimi nimekubaia. Niambia hapana, hauna pesa kununua hii kitu. Hauna pesa, niambie ukweli, hii umetoa wapi?
Mm. Mm.
Ndio akanielezea alikuwa na boyfriend wake ambaye alikaa na yeye miezi 3 but hawakukaa sana.
Mm. Mm.
So akaniambia huyo boyfriend askari akampiga, kwa ameenda, alikuwa anafanya kazi ya usiku, akampiga.
Mm. Mm.
So, na mimi nilikuwa najua mahali anakaa hii kitu, nikakimbia nikachukua kabla hajafika huko watu.
Mm.
Sasa hii kitu nimeishi nayo kwa 1 year nimekaa nayo sana.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza, hii kitu umekaa nayo 1 year, umeniambia umepush ni 3 months.
Mm. For 3 months. Mm.
Sema hapa kwanza umenidanganya. Hapo umenidanganya. But nikakumbuka ndugu yangu, na ndugu yangu aliniambia kuna mtu alikuwa na deal na yeye alipigwa risasi na maskari akakufa.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimeuzia ndugu yangu huyu mtu nani kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Niweza kuwa na deal na mtu mwenye sijui ama ni polisi ama ni nani. Kwa sababu hiyo wakati hata yeye umri wake ilikuwa mkubwa. Mimi nilikuwa mdogo.
Mm. Oh, alikuwa amekushinda miaka ngapi?
Alikuwa ananishinda umri.
Mm, huyo msichana.
Alikuwa na hiyo alikuwa, mimi nilikuwa 21 years, yeye alikuwa na 26 years.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kujiuliza maswali mahali hapo kwa hiyo bunduki venye alinipea, akinielezea limetoka, mahali ilifikia, akachukua, nikajipata pia mimi nimeanguka box.
Mm. Mm. Mm.
Akasema wacha niichukue.
Mm.
Nilipochukua hiyo siku tu
Mm. Mm.
nikaichukua sasa, nikasema hii ni yangu.
Mm.
Nikaanza kufeel ninaashwa tu.
Mm.
Usiku sitaki kukaa kwa nyumba.
Mm.
Usiku sikuwa nataka kukaa kwa nyumba. Ikifika time ya usiku, naambia narudi. Kama unaenda wapi? Narudi. Nikawa nikitembea kwa barabara, mikono yako kabisa kangu niko nako, yani ninajiona niko sawa kabisa.
Kwa hivyo alifaulu kukuingiza kwenye business ya ugenge.
Akaniingiza. Sasa alikuwa anajulikana na beshte wengi wa hiyo genge.
Mm.
Anajulikana nao wengi sana. Sasa nikajipata pia mimi nikaanza kuingia ndani yao, ndani yao.
Mm.
Wengine nikajulikana kumbe ni madugu zangu.
Mm.
Sasa kashinda
Ndugu zako kivipi?
kwa nini, kwa nini kwa ukoo?
Oh, ulipata huko your relatives pia kwa hiyo biashara.
Wako huko ya. Shinda, but kitu yenye nilifanya jini kwanza ndio sikutaka, yaani nilijitaka nijionyeshe kwanza ndio naingia mahali hapa.
Mm. Mm.
Sina chochote, sina silaha yoyote. Sasa wakaanza wananikaribisha, sasa ni yaani mchana wanataka wanishinde na mimi, usiku wanataka wanishinde na mimi. Wanataka wanisome kiundani kabisa. Mimi ni mtu aina gani?
Wa ile group sasa. Mm.
Mimi ni mtu wa kuwaseti ama mimi ni mtu wa aina gani?
Mm.
Sasa nikawa nikamwambia hata nataka kwenda kazi huku. Ananiambia kuna kazi iko mahali tutaenda.
Mm.
Ikifika masaa fulani nikamwambia sasa wewe umeniambia tunaenda hii kazi fulani, hujaniambia twende. Ananiambia wewe haina shida.
Mm.
Napata, ananiambia huko ulikuwa unaenda kulipa pesa ngapi? Sasa wacha nikupe hii pesa. Pata napewa 500.
Mm.
Na huko pengine ulikuwa unapata transport nini nini, ungepata hiyo 600 ukitumia transport pata ni less.
Mm.
Sasa wakuwa wanaanza kunikamata na hiyo pesa yao.
Mm.
Wananivuta na hiyo pesa yao. Sasa nikajipata nimeishi na huyo mwanamke hapo. But wa ndugu zangu bado hawajui kama natokanga nikienda huko. Wanajua mimi niko na nyumba yangu kule.
Mm. Mm. Mm.
Nimeishi naye huko. Na rafiki zangu na mara sasa wangu wao.
Mm.
Kaanza kuishi nao usiku, tukaanza kutembea nao. Tukitoka, ilikuwa inafika wakati wa saa 3 tunaingia klabu.
Mm.
Tunakunywa pombe hapo kwa hiyo klabu mpaka saa wale wasichana wa hiyo klabu wataanza kuleta shida kusema sisi tumechoka, tunataka kwenda kulala.
Mm. Mm.
Sisi tunaanzia hapo tukisema kama mmechoka mnataka kwenda kulala, sisi hatuwalipi.
Mm.
Sisi tunataka kuendelea kunywa pombe.
Mm.
Kama mnataka tuwalipe, wacha tuendelee kunywa pombe hadi wakati tutachokea ndio tuwalipe.
Mm. Mm.
Kama mmechoka mnataka kwenda kulala, endeni mlale. Hiyo unapata hivyo, tumeenda, tunaenda na hiyo pesa. Tunakunywa hiyo pombe, tunaenda na hiyo pesa.
Mm.
Ukipata klabu nyingine kama ni ya vurugu, pengine iko na security hapo, ikiona vurugu, tunaingia na hiyo vurugu.
Mm.
Na unajipata tumeangusha kaunta yote chini. Sasa hiyo kaunta yote iko chini, tunaingia, tunakimbia tena.
Mm.
Na tukitoka kwa hiyo klabu hatukuwa tunaingia kwa kulala.
Mm.
Kwa hiyo barabara sasa watu wanaamkia kwenda kwa job.
Mm. Ndio mnawapora sasa.
Najua hawa lazima wako na pesa kwa sababu wanaenda job.
Mm.
Hata kama wako na pesa kidogo, lazima wako tu na pesa transport na kukula huko lazima wakuwe nayo.
Mm.
Hata kama iko mwezi, iko tarehe ngapi, walikuwa hao wale wako nayo.
Mm.
Sasa tukawa tunaangalia hiyo pesa, tukawa tunaangalia hiyo pesa, pesa kidogo, hiyo pesa kidogo kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Akutana na aliye tuseme ni babangu, ni ndugu wa babangu.
Mm. Mm.
Sasa yeye alikuwa kwa hiyo genge sasa kubwa kabisa.
Brother ya babako. Mm.
Alikuwa kwa genge kubwa kabisa, jambazi jambazi jambazi.
Pia alikuwa jambazi. Mm. Mkapatana huko.
Tukapatana, akianza kuniona kwa hiyo group usiku tunakutana na yeye, anza kunisoma huyu mtu si mzuri, kaanza kunisoma soma.
Mm. Mm.
Sasa siku moja akaniita akaniambia, unafanya hii kazi hii? Nikamwambia mimi nafanya hii kazi. Mbia hii kazi si mbaya, ni mzuri, but sasa usifanye ukiogopa na usifanye vitu za pesa kidogo kidogo.
Mm.
Toa, tafuta pesa mzuri.
Mm.
Chana na hizi vitu za pesa kidogo kidogo, utakufa.
Mm.
Niambia usianze kupora watu simu ama uanze kupora watu hiyo 100, 200, toka hapo, achana na hiyo.
Mm. Mm.
Kaanza akinielezea hivi vitu nataka, yani anataka tuanze kupora.
Mm.
But sasa ile group yake ya huyo babangu ilikuwa group, akaniambia ilikuwa group kubwa, but ilikuwa imeishwa, imemalizwa.
Mm. Mm. Wamekufa.
Sasa alikuwa amebaki watu wawili. Sasa kwa hiyo kunishika, kunichukua, alikuwa anataka ni alikuwa amejua sasa niko na watu hao wangu huko.
Mm. Mm.
Sasa anataka nivute hao wangu tuende huko watutumie.
Muende huko. Mhm.
Sasa mimi pia nikaona huyu tuko na ndugu yangu hapa.
Mm.
Sasa babangu aka hapo, marafiki waka hapo, mimi niko na hiyo bunduki, wengine hawana.
Mm. Mm.
Sasa hata mimi niko na say ya kusema, tukianza kukaa hivi niko na say ya kusema, ama kugawana pesa niko na say ya kusema.
Mm. Mm.
Sababu nauliza nini gani imetumika, mashini gani imetumika, ni yangu.
Mm. Mm.
Nyinyi mmetumia mashini gani? Hamuna. Sasa
Na ule msichana mlikuwa naye bado?
huyo msichana tulikuwa bado tuko na yeye.
Mm.
Basi sasa hiyo wakati hata nikaanza kumsahau.
Mm.
Kwa sababu wakati wenye tulikuwa nakutana naye, hiyo wakati niko kwa bar na wasichana wengine na sasa nikitoka hapo naingia kwa hiyo nyumba yake, kama ni asubuhi kuoga kidogo tu natoka.
Mm. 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 Na mnaishi pamoja? Mm. Mm.
Sasa pia hata huyo msichana alikuwa anafanya kazi yake, alikuwa ameandikwa kwa kuuza duka ingine hapo ya nguo.
Mm. Kwa hiyo alikuwa anauza nguo na baadaye anafanya uhalifu.
Alikuwa ameandikwa kwa hiyo duka.
Mm.
Sasa hata kukutana na yeye ikawa ngumu kidogo.
Mm.
Sasa huyo babangu akawa akatuita, akaniambia niita ndugu zangu, nikawaita, tukakaa na akatuelezea venye alinielezea tu hii vitu za pesa kidogo kidogo hizi zinaua watu.
Mm. Mm.
Hata nimeona akijua anatuelezea group yao venye ilikuwa na vitu zenye zimewaua na vitu za pesa kidogo kidogo, lakini wakienda vitu za pesa kubwa wanatoka akiwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akawa anatuambia muachane na hizo vitu za pesa kidogo kidogo, mtoke kwa hizo vitu.
Mm. Mm.
Hii tukawa tunasikia, akawa hakukuwa anajua kama niko na bunduki.
Bunduki.
Kwa sasa venye alikuwa ameniingia, amenikaribisha, akawa ananiambia nataka nikutoe nikupeleke mahali kazi fulani Kiambu, na tukitoka hapo kuna dili imeivana huko.
Mm. Mm.
Huyo mama ako na bunduki, alikuwa mama polisi.
Mm.
Huyo mama alikuwa anasema amemwamini.
Mm.
Sasa tunataka twende huko, niwaambie wewe nimekuleta unisaidie, unanisaidia kufanya hii kazi. Tukitoka hapo chukua bunduki uko nazo na tumemuibia kila kitu. Tukienda.
Polisi, ati polisi anafanya nini?
Huyo mama mwenye huko Kiambu alikuwa amemwachia nyumba sasa.
Mhm. Mm. Mm.
Huyo mama alikuwa amenunua, amewachia babangu huyo nyumba.
Ameachia aha.
Sasa yeye ndiye alikuwa kama caretaker mahali pale.
Caretaker hapo. Aha.
Anafanya pale kazi nini usafi hiyo.
Uh, aha.
Yeye alikuwa anafanya huko kazi Nairobi.
Aha.
Sasa alikuwa amemwamini kabisa.
So alitaka muibie,
Nataka muibie boss wake.
aibie bosi wake ambaye ni karao. Mm.
Sasa kwa hiyo harakati alikuwa ndani anaangalia sasa ataibaje akiwa peke yake mahali pale.
Ah.
Sasa hadi mzuri mambo ya kusikia alikuwa naomba Neighbor wake akatafuta mtu wa kazi.
Mm. Mm.
Kaenda kwake akamwambia nataka mtu kama wewe, mtu mwenye anajituma.
Mm.
Akakuja akanitoa mahali pale. Nikienda mahali pale.
Mm.
Sasa mahali pale tu kwa tumeenda, mimi sijaenda kazi.
Ati kazi.
Nimeenda kuchukua kile kitu, nimeenda pale kuchukua, tukienda.
Mm. Mm.
Kwa uenda mahali pale, dili yangu ya kwanza ilikuwa hiyo.
Mm.
Kaenda mahali pale kwa hiyo nyumba penye niliingia, kuna mahali alikuwa anaweka pesa.
Mm. Mm.
Ilikuwa around 400,000.
Mm.
Na huku mahali huo babangu anafanya, alikuwa muibie pia yeye pesa. Na yeye alikuwa amemwamini kabisa, alikuwa anamwachia pesa hapo anatumia nini.
Mm.
Sasa hakuwa anataka kuchoma hapo kwa sababu huyu mtu alikuwa yani anaona anamsaidia, yani akitaka loan ya pesa fulani anaweza mpea tu.
Mm.
Sasa akasema, nataka tuchukue huku na huku.
Mm.
Tukishachukua huku na huku na tunachomoka.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikatangulia nikachukua pesa huku, nikasema hii pesa haijanitosha. Nikachukua TV, vitu mingi, ufa nini, nikazibeba kwa gari.
Mm. Mm.
Sasa
Mlikuwa na gari.
niliziweka. Sasa kumbe neighbor alikuwa na namba ya huyo tajiri wangu.
Mm.
Sasa akapigia, anakuwa anapigia huyo nani. Kwani unahama? Ndio nahama, naenda wapi? Ninaona vitu zinatoka kwa nyumba. Sasa kwa kumpigia simu huyu akashikwa na wasiwasi, akatuma watu kukuja kuconfirm.
Mm.
Sasa mimi nikiwa pale na ngojea huyu apige deal yake iingiane twende.
Mm.
Yeye ni kama anaanza kunipeleka hivi, ananiambia kwanza leta hiyo pesa
Huyu baba yako sasa.
leta hiyo pesa tuweke huko. Tulete zote, niko na bag ya kuweka pesa. Nikachukua pesa nikampea. Hiyo TV nini hizo nikaweka kwa tushaingiza kwa gari.
Na ulikuwa umekaa kwa hiyo kazi muda gani?
Hata mwezi haikuwa imeisha.
Mm.
Mwezi haikuwa imeisha.
Uh-huh.
Sasa kwa hiyo harakati nikaona simu zikaanza kuwa mengi, wakaanza kuchukua, nikasema baba ananiambia wewe sasa naona rangi hapa, kimbia chomo kwanza ujifiche. Mimi hata nikiwa hapa naweza jifanya sikujui mahali umeendea. Sasa nikatoroka kwenda. Kwa nakimbia nikienda kwenda kujificha, nikarudi huku Nairobi.
Mm.
Kaanza kutafutwa Nairobi. Huyo babangu kuzitoa, huyo babangu kumbe alikuwa anataka kunitumia hapo.
Na hizo vitu mlifaulu kuzitoa? Mm.
Yeye hakutoka kwa ile kazi yake, akabaki kwa hiyo, akabaki na ile pesa almost 400.
Mm. What?
Mimi kitu nilitoka nayo kapata na hiyo TV ufa, nikauza hapo Nairobi hapa nikapata sasa, kwa nilikuja ikawa natafutwa Nairobi.
Mm.
Nikakimbia nikarudi nyumbani.
Mhm. So uliiba pesa ngapi?
Tuseme pesa yenye ilikuwa hapo yenye niliiba ilikuwa around 400
Thousand. Kwani kulikuwa na pesa cash pale kwa hiyo nyumba 200 400,000.
400,000 cash. Cash yeah. Kulikuwa na kadro mahali.
Mm.
Draw alikuwa ameweka bedroom yake.
Kwa bedroom yake. Hawakuwa wamefunga.
Hakuwa amefunga. Sasa venye aliambia huyu babangu anataka atafute mtu kama yeye.
Na kwa hiyo nyumba ulikuwa peke yako kwani?
Nilikuwa kwa hiyo nyumba peke yangu.
Hakukuwa na house girl nini?
Hakukukua. Mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa hapo kazi kila kona yote, mimi nilikuwa nafanya kazi yote.
Watoto. Ama ndio ulikuwa kama house boy sasa? Mm.
Kwa sababu wao walikuwa ndio wanakuja kuangalia, nilikuja naangalia kazi hapa.
Watoto walikuwa shule.
Nakuja naangalia kazi inaendelea aje.
Mm.
Kazi inaendelea aje.
Mm.
Wakiona kazi inaendelea sawa, naenda.
Mm.
Hata hawakuwa wanalala, sometimes hawakuwa wanalala kwa nyumba yake kuja.
Mhm.
Kuja naenda.
Mm.
Yaani mimi nikajipata nimekimbia, huu babangu hako bado kwa ile kazi.
Mm. Mm.
Mimi nikimpigia simu hashiki.
Mm. Mm.
Sasa hata vitu husu ufa nini nini, pesa nimeiba, nimetumia transport peke yake zimeisha.
Mm.
Sasa nikajiuliza sasa hii ni nini? Dili gani nimefanya hii? Dili tulikuwa tumeelewana 25.
Na mshahara ulikuwa unalipwa pesa ngapi? 25,000.
Nikajiuliza sasa hii ni dili gani hii imenitoka kabisa, mtu ananitumia hivi vibaya.
Mm. Mm.
Nikajiuliza sana. Nikakaa nyumbani miezi moja, nikasema hapana, hapa sitakaa tena.
Mm.
Tena nikasema wacha nirudi Nairobi.
Mm.
Nikarudi Nairobi.
Nikatoka nikakutana na best yangu hao, nikatoka nimetembea nao kwa kuiba
Mm.
Kawangware, hakuna kona yenye sijatembea kwa wizi.
Mm. Mm.
Na tukianza hiyo group tulikuwa watu 8, but kila mwaka
Mm.
mwaka mmoja hivi, kwa hiyo miaka miwili nilikuwa nimefanya mwaka mmoja tulikuwa tukazika watu watatu mwaka mmoja.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni 2021, 2022, mwaka mmoja watu watatu.
Mm.
2023 sasa nikajipata sasa nimeingia sasa kwa ile ujambazi, niko sasa sugu kabisa. Kwa hiyo ujambazi sugu kabisa, siwezi kosa pesa, nataka pesa, nataka maisha mazuri. Sasa nikajipata sasa wenye tulikuwa tunatembea nao wengine amepungua, tulikuwa watu 8, tumebaki 5. Sasa ndio kujiuliza hivyo, hiyo Januari sasa tumerudi, maisha yamekuwa magumu. Tukataka kuibia mtu gari ingine hapo. Kwa kuibia mtu hiyo gari, hatukujua ilikuwa ya loan ama hatukujua ilikuwa na truck.
Mm.
Tukafaulu tukatoa hiyo gari mahali ilikuwa. But mahali tulienda kuweka ndio tupata hata kitu yenye venye tunapiga hesabu venye tutaiuza ama tutaipeleka, tukapatikana tuko mahali hapo.
Mm. Mm.
But polisi wakatuvamia mahali pale, wakaanza kupiga marisasi. Kwa kupiga marisasi mahali pale tukafaulu. Mungu akanipenda bado kidogo, Mungu akanipenda akaniepusha hapo. Mimi kwa watu 5 tukabaki watu wawili, watu watatu wakakufia hapo na hapo.
Mm.
Kutoka hapo tukaenda watu wawili tukiwa tunaenda. Hata tukaenda kwa tunaenda, najiuliza. Yaani mimi kwa kila najiuliza, ni dili gani napiganga pesa mingi huyu mtu? Hili nilikuwa napiga pesa kidogo, nilikuwa nafaulu naisha maisha, nasema hii maisha iko sawa. Lakini ile dili yenye babangu aliniambia ya pesa kubwa kubwa inaniumiza kwa nini? Ile ya 400 iliniumiza kidogo. Hii ya gari imeniumiza. Sasa nikawa nafikiria, nikajiuliza sasa hii nitafanya aje?
Mm.
Nitafanya aje hii deal ndio izivane? But hata ukisema kwa sababu venye ndugu zangu walikufa hivyo wakakufa, nikaanza kufikiria hii kazi nitaka kuitoka.
Mm.
But ukiwa na pesa utafikiria unataka kutoka. Wakati una pesa wewe ndio unapiga wa kwanza simu, ndugu yangu uko wapi? Leo tunaenda wapi? Na hiyo 2023 mwezi wa 3, huyo babangu mwenye aliniibia, sema pia ni kama aliniibia hiyo 400, niliiba pia akachukua.
Mm. Mm.
Akawa ananipigia simu, niambia mimi simu yake ilikuja ikapotea, pesa ikaenda hivi. So akasema pia alikuja akakamatwa, akashikwa. Sasa siku mimi pia mimi akakuja akaniingiza kwa dili kwa biashara nyingine. Mimi nikasema kama ni biashara wacha twende, pesa ndio nataka. Tukaenda hiyo biashara, ilikuwa around 1M
Mm.
hiyo biashara. Kuna duka tulisafirisha na gari mpaka Tanzania. But hapo nikafaulu. Tulikuwa watu wanne, alikuja na watu wake wawili, mimi nikiwa na mtu wangu. Sasa tukawezewa, tukatembeza hiyo mizigo vizuri.
Mlikuwa mnapeleka 1 million pesa au vitu za duka worth 1 million.
One, yeah, vitu za duka, vitu za duka.
Mm.
Ambayo tuliuza, na hata gari sijui ilikuwa nani, nasikia iliacha ikibakia huko.
Mm.
So wakati tulikuja hiyo pesa, hapo ndio dili yangu ya kwanza mimi kwa hii mikono kushika 100,000.
Thousand. So mligawana.
But sasa imetoka 1 million. But sasa mzazi anakuona we bado, yaani pia unajiona umri yako. Hii pesa hata nikipewa hii Sawa tu. Kwa sababu akili yangu ilikuwa na kunywa pombe na sherehe na wasichana. Hiyo tu.
Mm.
Sasa nikasema, akanipea hiyo 100. Kwanza nikakimbilia, nikarudi nyumbani kabisa. Nikasema hapo acha niende nikae nyumbani. Nikakimbilia kule Busia, Uganda, ambapo place inaitwa Nalongo. Nimekaa kule 1 month nikiwa Busia Nalongo. Nimekaa hapo nikiwa ninakunywa, nikiwa nimechukua karumu kangu, ni karibu na home, lakini sitaki kwenda kule home, ninaishi hapo Busia Nalongo. Nimekaa hapo, nikukunywa hapo, msichana kila msichana nataka unachukua hapo. Sasa nikakaa hapo almost, nikakaa hapo mwezi mzima kwanza nikiwa nimejificha hapo. Nikakula pesa nikaona inaelekea kuisha, inaisha, nikiwa nimejificha hapo. So nikiwa mahali pale, kwa sababu mimi nilikuwa ninapenda fujo sana. Nilikuwa ninapenda fujo sana. Nikiwa pale Nalongo, singe kaa tu kukunywa pombe, nikunywa pombe yangu nikae tu relax. Ningekunywa pombe yangu, but ningependa kwanza before nimalize, lazima fujo ikuwe imetokelezea kwa hiyo bar. Mahali popote nilikuwa na kanyaga, singetoka kabla fujo haijatokelezea kwa hiyo bar. So nikawa kwa hiyo Nalongo, nikajificha hapo, nikaona pesa kweli imeishi, imebaki, imesalia, imeisha. Nimekuwa na 100, imekuja imebaki 15,000. Sasa nikaanza kujiuliza imeisha tena, napiga hesabu sasa tena kurudi Nairobi. Hiyo ni mwezi wa 6. Sasa kurudi Nairobi, nikawa narudi Nairobi. Kurudi Nairobi sasa, nikakutana tena na huyo babangu. Na yeye sijui mahali alikuwa anakimbilia. Nilijaribu kumfuatilia but hakuwa akikimbia mahali, anaenda mahali kwingine, anaenda kujificha.
Mm.
Hakuwa. But nilikuja nikaangalia, kwa hiyo sasa hiyo mwezi wa 6 nikakuja nikakaa chini nikaangalia, huyu mtu anatumia vibaya. Wakati sisi anaangalia mahali kuna kazi, anatutuma sisi.
Mm. Mm.
Tukisha faulu hiyo kazi kwenda sisi, yeye ako kwake, hata pengine analala ama kwa klabu mahali fulani.
Mm.
Anaangalia kazi yake kuuza dili kwa aje kwa aje.
Mm.
Yeye hayuko mahali pale. Hata mkipatwa mkipigwa masasi, yeye hawezi pigwa. Yeye mahali yako ako safe. Sasa sisi ndio tunatumika mahali pale. Huyu mtu alikuwa na watoto na bibi.
Alikuwa na watoto na bibi.
Sasa huyu mtu anatumia vibaya. Na wakati wa pesa anataka kula pesa mingi, bidii ni yake. Nikakaa na rafiki yangu mmoja. Naambia huyu hata kama ni babangu natumia vibaya. Akasema hata pia mimi nilikuwa naanza kukuambia hivyo, nilikuwa naogopa juu pengine wewe utaona ni babako uanze kumtetea.
Mm.
Nasema sasa hapana. Wacha siku moja atatuitia deal. Tutamwambia. Hiyo siku moja, hiyo mwezi wa 6 kwa natoka tukiwa Nairobi, akatuitia deal nyingine hapo. Ananiambia kuna deal iko mahali fulani na hiyo deal imeivana kabisa, mko wapi? Hati itaki mselect kidogo, imeivana. Tukaenda mahali pale, kweli deal kweli ilikuwa imeivana. Imeivana kabisa kwa sababu alikuwa ameongea na soja mahali pale pia yeye ako ndani.
Mm.
Tukawa mahali pale, hiyo soja ako hiyo deal, tukamaliza hiyo shughuli, tukaiba hapo mahali, tukaelewana tukitoka hapo mahali tumfunge kamba kwa mti. Tukamfanya venye alituambia.
Mm.
Sisi tukamaliza tukatoka hapo, tukampelekea. Yeye alikuwa anatafuta soko. Pia hapo ilikuwa vitu za gari, duka zima tukaibeba.
Mm. Mm.
Akatuambia ameuza, alituambia ameuza 1.5.
Mm.
Akatuambia sasa venye ameuza hivyo, soja alikuwa anatuambia soja alikuwa ameelewana atampea 5.
Mm.
Yeah, 500,000. Ibaki 1M tugawane. Sasa akatuambia venye alijua tu last alitupia 100 100 yenye inabaki atakula. Huyo rafiki yangu akaniambia hapana. Akaanza kumwambia hapana. Hii deal sisi ndio tunacheza. Wewe huko wewe mahali huko uko tu comfortable, sisi ndio tuna risk. Fanya hivi.
Hii pesa kama tunagawa, tugawane katikati.
Mm.
Tugawane katikati. Hapana, hii deal haikukuwa yako. Hii deal ni yangu.
Mm.
Kama deal ni yako, niambie tugawane katikati.
Mm.
Kwa kufurugana na wewe anasema hapana, wewe tugawane pesa katikati. Kweli babangu alitoka akasimama, yani alikuwa amekaa, akasimama akashika na akatoa na akapiga huyu jamaa risasi mbele yetu.
What? What?
Damu yangu ikakimbia, nikaona mimi ndio next napigwa.
Alimuua?
Akamuua akiwa hapo. Nikasema sasa mimi ndio next. Huyu jamaa anatuua juu ya pesa.
Mm.
Na akamuuliza nani mwingine ana bado analeta shida hapa. Ikabidi tukanyamaza kabisa. Tumenyamaza kabisa. Sasa kwa kumuua huyu jamaa
Mm.
ikawa inanifungua maji sasa ikanipea mawazo, sikukuwa na amani sasa kwa hiyo kazi.
Mm.
Kama sisi wenyewe tunaanza kuuana hivi, tunauana.
Mm.
Na kwa ile grupu yenye mimi nilikuwa naye watu 8 wote wameisha.
Mm.
Nimebaki na huyu, nilikuwa nimebaki na mmoja. Huu mmoja umemmaliza. Nikawa sina amani. Sina amani mahali pale. But tulitoka mahali pale, tukamwacha mahali hapo. Tukaenda akapanga deal.
Kwa hivyo after mwili umeuliwa mahali pale, uliachwa tu ama nini ilifanyika?
Tulimwacha mahali pale. Tukatoka hapo tukaenda mahali alikuwa ameishi. Na tukamuulizia, huyu mtu fulani amefika hapo mahali? Ambia, akatuambia hajafika. Ambia tumeenda mahali fulani but deal haijakuwa sawa. Kabla hajafika mchunguze kidogo, msikae tu. Inaweza kuwa hajatembea sawa.
Sasa wewe ni nani?
Tunaambia sasa yule alikuwa na mke.
Mke wake. Lakini mmejua amekufa.
Tunaambia mke wake. Tunajua mke amekufa.
O, mnajua amekufa lakini amwambie bibi yake ukweli.
Mpigie pigie simu confirm.
Mhm. Mm.
Haya mahali tulikuwa tumemweka, tukasema hatukumficha sasa, tukasema hapa mahali watu wanapitanga, wakipita watamuona. Kweli hiyo siku tukakuja ilikuwa walimuua almost ilikuwa 6 jioni.
Jioni. Mm.
Tukaenda hiyo siku tukakaa, sasa tukarudi next day hii asubuhi kupita mahali hapo, tukapata mwili haiko hapo mahali.
Mm.
Na huyo bibi bado anatafuta, ndugu zake pia wameingilia anatafuta. Sema hapana, huyo mtu sisi tunajua mahali dili venye ilikuwa, muende mtafute tu, tukawatuma muende.
So bibi yake alikuwa anajua bwanake ni mwizi.
Na alikuwa anajua best, hata alikuwa anajua best mimi.
Mabeshte zake.
Sasa nikamtuma twende, mimi na yeye nikamwambia hebu twende tafuta hii kwa mochari fulani ama hospitali fulani. Tukaenda kwanza kwa hospitali ya Kenyatta, tukatembea tukamkosa. Mimi najua huyo mtu alikufa, basi sasa sitaki kumwambia direct.
Mm.
Kaambia tukiingia huko sasa sitaki kuingia na wewe, hebu tu niitie brother huyu bwanako.
Mm.
Kamuita, tukapanda na yeye tukaenda kuangalia, tukaangalia, tukaangalia, tukaangalia. Ule jamaa venye alipigwa ni kama mahali aliachwa, kuna vitu zikuja zikaanza kumkula kula hapo mahali.
Mm.
Sasa yeye akawa amewekwa kwa mbele kabisa, kiingia kwa ile mochari yani nashtuka.
Mm.
Sasa kufika mahali pale nikaangalia tumbo venye iko, nikaona huyu mtu anakaa ile marisasi yenye alipigwa, sababu zilikuwa marisasi 4 ndio hizi na hii sura.
Mm. Mm.
Ambia hapana, huyu mtu nilisikia milioni 4 na ndio hizi. Hebu huyu mtu, kwa sababu sura ilikuwa imeharibika, unaweza angalia huyu anaweza kuwa ndugu yako.
Mm.
Bali mzuri, kumbe huyo ndugu yake alikuwa anajua kuna mahali brother yake alikuwa ameumia.
Mm.
Akasema acha niangalie mahali fulani, nikipata kuna hapo mahali kuna kidonda ni yeye. Akaangalia hapo mahali akapata ni yeye, akasema ni yeye. Sasa ikawa tukatupia ni polisi ndo alimuua, but alikuwa
Mm. Anko yako.
Ilikuwa yeye. So kwa hiyo harakati ya kung'ang'ana jinsi ya kumzika, kuchangisha hivyo,
Mm.
huyo anko yangu akatoa pesa, akasema mimi sitaenda hiyo matanga but muende.
Mm.
Akatoa pesa, sema hii pesa muende mweke kwa hiyo matanga.
Mm.
Sasa ilikuwa 350,000.
Pesa ngapi? Mm.
Sisi
Sasa anatoa 350,000 ya matanga na huyu alikuwa anataka aongezewe pesa ili deal iendelee na akakataa.
hii deal iendelee, akakataa. Sasa sisi juu tuko na tamaa ya pesa, tukasema hii pesa kwa watu wote wanaenda kukulia kwa hii ya huyu.
Mm.
Sisi tukaenda pale tukasema mkubwa wetu ametoa 20,000, sisi tumetoa, yaani tuko ile pesa tukaanza kugawagawa, tukaspend pale 100 peke yake.
Mm. Mm.
Hiyo 250 kwanza tukagawana, tukaweka kando.
Mm.
Kwa kuweka kando hiyo pesa, tukamaliza hiyo matanga vizuri, tukarudi, akapanga deal.
Mm.
Sasa hiyo deal ilikuwa mwezi wa 7.
Mm.
Nakumbuka vizuri, mwezi wa 8 tulikuwa tumeandaa makumbusho ya wazazi wetu.
Mm.
So hiyo mwezi wa 7 deal ikatokea.
Mm.
Deal venye ilitokea,
Mm.
huyo babangu akaandaa deal. Sasa akaniambia anataka watu, ni deal kubwa, nataka watu. Sasa mimi nikawa namuuliza, sasa mimi nikiletea mtu sitaki kumsikiza, nampiga hata sasa watu wataogopa. Niambia hapana, leta watu lakini usilete watu wa kiburi. Walifanya kiburi huko akibia watu, sio waibie mimi. Mimi nimefanya kazi miaka mingi sana na sijaifanyia kazi na watu wa kiburi.
Mm.
Kwa ananielezea hivyo.
Mm.
Na kwa hiyo ng'ang'ana ni mimi nikatafuta mtu mmoja. Nikamwambia nikampata mtu mmoja. Tukawa tunaenda akatafuta watu 6, tukawa watu 8. Deal kubwa.
Mm.
Deal ikiivana. Akiananiambia deal ikiivana, wewe ndio upotee kama tena ukitaka uende ukae huko mwaka mzima.
Mm.
Sasa kwanza anatuambia hivyo. Anambia, ai, kama anatupeanga 100 tunasema tunakaa nayo mwezi mmoja. Sasa hii itatupea milioni moja moja ama pesa ngapi?
Mm.
Sasa tukatoka. Tukaenda kwa hiyo deal. Penye tulitembea kwa hiyo deal,
Mm.
sikuelewa ilikuwa aje.
Mm.
Tukienda hiyo deal,
Mhm.
jamani aenda tuoneshe ni mahali fulani.
Mm.
Jamaa akapigwa tu na akaanguka tu ghafla. Huyo cousin, huyo anko yangu akaanguka tu ghafla.
Now ango yako. Mm.
Kashindwa kwani amekuwa mgonjwa ama shida ni nini? Sasa yeye alianguka kashtuka kabisa.
Mm. Mhm.
Kashtuka kwanza. Kaangalia tukasema acha tumbebe tumpeleke tuajirishe hii deal kwa sababu yeye ndiye anajua mali ilikuwa.
Mm.
Irisha. Na hiyo kwa wakati kuna watu wenye nilikuwa natembea nao walikuwa suspect.
Mm.
Ngaje mimi bado sijaingia kuwa suspect kabisa.
Mm.
Kuna watu walikuwa suspect. Wakionekana tu hivi wanapigwa, wanao.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati hiyo nini tukamkimbiza hospitali, tumkimbiza hospitali, karudi, akakaa huko akagonjeka almost 1 month
Mm.
akiwa hospitali. Aliporudi, alipopona, nakumbuka alipopona akaanza kwanza, tukamuuliza tuende deal.
Mm.
Sasa tukamwona yani mwili yake haiko sawa.
Mm.
Huyu anamuuliza watu wao wenzake, anamuuliza twende deal wapi bwana? Uchangamuka bwana, wacha kukaa hivyo. Toa form. Sasa huyu jamaa anasema mimi siko sawa, but wacha ni organize. Sababu yeye alikuwa na deal na watu wa security. Anakufahamu kwa security. Sasa kwa hiyo wakati huyu jamaa akiwa akarudi sawa, akasema hapana.
Mm.
Mimi nikaona ameanza kukatana pia yeye na urafiki watu wake.
Mm.
Akaanza kukata urafiki, akakata urafiki. Kwa hiyo urafiki akajipata ametoka kwa hiyo group,
Mm.
akarudi nyumbani. Kwa kurudi nyumbani mimi nikabaki Nairobi. Hiyo ni mwezi
Kwa hivyo ni kama aliachana na hiyo kazi.
akaachana kwa sababu nguvu zikaanza kuisha kwa magoti nini, akarudi nyumbani.
Mm.
Sasa narudi nyumbani, mimi pia mimi tulikuwa na hiyo mwezi makumbusho, tukarudi nyumbani tukamaliza. Kurudi nikakaa chini nikafikiria watu wenye nilianza nao kwa hiyo group, hata huyo msichana mwenye alinipea kitu hata sijui mahali yako.
Mm. Wote wamekufa. Mm. Mm.
Hawa watu wenye nimeanza nao, tulianza watu 8, wote wamekufa. Ni wengine wangepiga masasi zikinipita tu hivi zinaenda kuwagonga.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza sana, ni nini kinanipenda hiki? Nikawa pia mimi venye huyu jamaa alitoka, nikawa pia mimi naanza ni morali ya kuenda ikaanza kuisha.
Mm.
Sababu nikaona hii hapana. Morali ikaanza kupungua kuenda. So nikaenda nikarudi Nairobi, nimetoka huko Makumbusho, nikarudi Nairobi.
Mm. Mm.
Kwa kurudi Nairobi nikasema hapana. But hiyo wakati bado niko kwa ulevi na bangi, pombe na bangi na wanawake.
Mm.
Sasa nikawa ni venye niachana nikapunguza, ni venye nilimalizana tu kwanza hiyo makumbusho.
Mm.
Nikianza kuvuta bangi nasikia niko katika jeneza na watu wako kwetu wanacheza.
Mm.
Watu wamejazana kwetu wanacheza.
Mm.
Ai, najiuliza shida ni nini?
Mm.
Nikitumia usiku silali, nitang'ang'ana. Hata niseme niamuke tu, acha silali kwa kitanda, niamuke nikae kwa kiti.
Mm.
Naanza tu kuona watu wanacheza, mimi niko kwa jeneza.
Mm.
Nikawa najiuliza kwa nini hivi? Nikawa pia bangi nikaanza kuikata. Ikabakia sasa pombe wasichana.
Na wanawake.
Sasa nikawa bado niko huko Kawangware, nikasema hapana. Unaweza hiyo deal napiga naipiga. Sasa huyu ndugu yangu mwenye nafata ye alianza kuishikanisha, akaishika.
Mm.
But yule mkubwa hakuwahi
Mm.
jua chochote.
Mm.
But huyu mwenye nafata alikuwa amejua. Sasa nikaanza kutenda, nikaanza kupunguza hiyo bangi, nikaanza kupunguza hiyo hata hiyo wizi.
Mm.
Hapana. Yaani nikaanza tu kujitoa.
Mm.
Ndio kaniambia hapana. Kwa sababu nilikuwa nimeanza kuzoea pesa mingi. Pesa imekuja ikaanza tena kupotea. Nikifikiria tena pesa imepotea, nasema sasa hapa nitaishi maisha gani? Tena nitadharauliwa. Nitaishi ile maisha nilikuwa nimeishi kitambo, nitadharauliwa.
Mm.
Sema hapana. Wacha nirudi kwa kazi yangu nilikuwa nafanya kitambo.
Mm. Ya carpentry.
Ya carpentry. Nikakutana na jamaa mwingine nikamuomba kazi, akaniambia unajua kufanya kazi? Nikamwambia kazi najua.
Mm.
Bahati mzuri akanipea yenye nilikuwa nimezoea kutengeneza. Nikaitengeneza vizuri. Akanianza kunipea kazi. So hiyo wakati ninafanya kazi hapo,
Mm.
niko tu bado na silaha zangu.
Mm.
Sasa nikitoka hiyo kazi, nimetoka huko kana sasa nimerudi huko kwa ile huko sasa. Karudi sasa kaingia Tasia.
Mm.
Sasa nikitoka huko najiuliza sasa, nikikaa chini angalia sasa hii inafanyia nini hii bunduki hii?
Bado ulikuwa uko na bunduki?
Na nilikuwa na bunduki na nilikuwa na kisu ingine hapo.
Mm.
Zingine nilikuwa na torch, nikikupiga kwa uso hivi hata huwezi niona.
Mm.
Macho imeenda blur, naweza kufanya kitu yoyote. So nikawa najiuliza hii inafanyia nini? Nakaa nayo nikifanyia nini? Sasa nikawa nang'ang'ana, nikienda hiyo kazi, nikirudi nikapata pesa. Labda nikaenda nyumbani Kapatana na jamaa nilisoma naye.
Mm.
Kamuongelesha bwana, akaniambia mimi nataka hii kitu nataka kuiuza. Ananiambia, "Eh, wewe unakuanga na hii kitu?"
Mm.
Yeah, nakuwa nayo, kwani wenye anakuanga nao anakuanga. Hata tufai ukai kukua na hii kitu. Akaniambia natafuta soko nataka kuiuza. Akaniambia pesa ngapi? Nikamwambia wewe uko na pesa ngapi? Leta pesa.
Mm.
Jamaa akaniambia nikupe 30,000. Kamwambia uko na pesa hapo?
Mm.
Leta pesa.
Mm.
Jamaa akaenda siku hiyo mahali alitoa hiyo pesa, but akaenda akakuja na 50,000.
Mm. Mm.
Nikapatiana hiyo kitu na 50,000.
Kumaanisha that thing was very expensive.
Sana.
Ilikuwa ya pesa ngapi?
Mungu, lakini najua iko expensive sana sana.
Mm.
So nikaiuza 50,000. Penye niliuza 50,000 nikawa nikarudi sasa Nairobi, bibi nikaanza sasa huu utajiri tukazoeana naye, akaniambia wewe au ukiwa na pesa yako unaweza weka hapa mahali display kanda yako kama mbili tatu au uuze.
Mm.
Anza kweli huyu mtu anaanza kusaidia. Kaanza kuweka hapo mahali kanda yangu mbili, kaanza kushika pesa yangu sasa ya kufanyia kazi.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati, huyu jamaa mwenye niliuzia pia yeye hata hakumaliza miezi 3 kasikia huyu jamaa amekufa.
Mm.
Kauliza kwa amekufa aje? Alikuwa ameenda disco matanga na amepatikana akiwa amedungwa dungwa visu.
Mm. Mm.
Kashindwa. Mbona watu wenye natembea nao na ama napiga nao deal wanakufa hivyo na mimi bado naishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati tunajiuliza, yani mawazo ikakuja ikawa mingi kwa kichwa.
Mm.
Sina amani. Rafiki wenye nimekuwa nao karibu wote wamekufa.
Mm. Mm.
Nimebaki hivyo. Nikaita ndugu yangu mmoja, nikamwelezea mimi nilikuwa hivi na hivi, na saa hizi mimi ningependa tu, sijui naweza saidika aje.
Mm.
Huyo jamaa alikuwa anaenda hii kanisa, sijui inaitwa aje,
Mm.
zinajaa Kawangware huko, zinajaa Kawangware huko, za Waluhya za ngoma bara wanapenda bendera.
Mm. Hizi za Waluhya. Mm. Mm.
Akaniambia jambo mzuri, enda uombewe, utatoka, utaachana na hizo vitu. Nikasema ni sawa. Nikatoka huko nikasema tu ni sawa. But nilipotoka huko nikakuja nikafanya kazi yangu, nikarudi hiyo 2023, nikarudi nyumbani December.
Mm. Mm.
Ilikuwa 2023 mwezi wa 8. Hiyo ndio nikienda makumbusho.
Mm.
Nirudi nyumbani December, nikatoka huko na bibi.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hapana, hii maisha ndio niepukane nayo, nataka nitafute mtu wa kunishika maisha yangu.
Mm. Katafuta bibi.
Nikapatana na msichana, but hakuwa story yangu kama nini nini, kwa sababu hata kule nyumbani ningeenda singepata mtu mahali, hata mahali naweza kula ama mahali naweza fanya nini, ningebali niende nitoke niende kwa hoteli nikule huko nikilewa huko, mtu akuniuliza unarudi saa ngapi hapa ama unafanya nini, hakuna.
Mm. Mm. Hakuna.
Sasa nikaamua nioe. Kuja na hiyo mwezi wa 8 harakati kukuja naye nikamweleza, nikamwambia mimi nataka kubadilika, kwa sababu alikuwa ananijua huyu mwanao, alikuwa anajua pia mimi, alikuwa anajua mimi ni mtu wa fujo. Sasa ananiambia wewe ubadilike, wewe huwezi badilika.
Mm.
Ndio mimi nataka kubadilika, kamuelezea.
Mm. Mm.
So hiyo mwezi wa 8 kabla ijaisha kwa vizuri,
Mm. Mm.
nikiwa nafanya kazi kule, nimerudi kule, nimepewa pesa yangu huko, nimefanyia hiyo pesa niliuza bunduki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati yote yenye pesa nilishika yote, pesa yenye sasa ilinipea maisha, yani ya kuniambia sasa endelea na maisha, ni yenye niliuza bunduki. Nikachukua nikaweka at least bedi zangu mbili za kuanzia hapo.
Na kuanza na maisha. Sasa nilikaa nikafikiria, nikamwambia bibi hapana. Mimi natoka Sunday moja ikafika, nikamwambia mimi natoka naenda kanisa. Niambia unaenda kanisa gani sasa? Niambia tuende kanisa, niambia mimi siendi.
Your wife sasa.
Wife akaniambia yeye haendi. Naenda kanisa gani? Ama unaenda kanisa gani? Niambia mimi naenda kanisa, wewe ngoja. Mimi nikatoka vizuri, nikajitayarisha, nikatoka, sijui naenda kanisa gani. But nilipotembea tu nikiendelea, nasonga mbele tu. Nasonga, nasema tunaenda kanisa. Kisonga mbele, nikapata kuna kanisa ilikuwa hapo. Kadogo tu, kalikuwa kanisa kadogo sana. Kalikuwa karumu kadogo. Kanaitwa New Life Prayer Center. Sasa nikasema hapana, wacha niingie kwa hii kanisa. Nikaingia kwa hiyo kanisa. Kiwa naamini nataka kuokoka. Leo siku naingia kwa hiyo kanisa, ninapata mchungaji kwa hiyo kanisa hayuko. Ako Mombasa. Alikuwa ameachia mchungaji mwingine. Sio hapo, sijui alikuwa sijui venye ilikuwa sasa, ilikuwa siku yangu ya kwanza. Sasa amemwachia. Huyo mchungaji akasema kama unataka kuokoka, kuja nikuombee uokovu. Nikawa naenda pale, akaniombea uokovu, akaniombea. Nikarudi kwa nyumba. Ya, wewe bibi akaniuliza, wewe umeenda kanisa wewe? Mimi nimeenda kanisa. Umeenda kanisa? Ndio, mimi nimeenda. Hujaenda. Akaniambia next Sunday tutaenda na wewe kanisa venye umeenda. Hiyo next Sunday tukatoka, tukaenda. Tumejitayarisha wote tunaenda. Kufika hapo mahali niambia ni hapa. Ananiambia mimi niingie kwa kaka kanisa kadogo haka. Siwezi ingia hapa. Akapita. Kaenda kuna kanisa nyingine ilikuwa mbele kubwa. Akaenda hapo. Mimi nikaingia tena hapo.
Now your wife.
Mimi nikaingia tena hapo. Kaingia hapo. Tukaomba tena nikarudi. Kaomba kawaida, karudi tena kwa nyumba. Sasa kutoka hapo tena kuvuta bibi yangu kutoka kwa ile kanisa yenye aliingia kukuja kwa hii kanisa pia ikaanza tena kunisumbua sana. Anasema hii kanisa kadogo. Na mimi kweli nimeona hii kanisa at least venye niliingia kwa ile kanisa nikasema kitu ya kwanza, nikajiuliza kitu ya kwanza ni gani yenye naweza fanya mahali hapa nisifikirie kule mahali nilitoka. Sasa hiyo siku nakumbuka vizuri, hiyo siku nikijiuliza vizuri, kuna mchungaji alikuwa kwa hiyo madhabahu, akawa anataka kutoka kwa hiyo madhabahu kuachia mchungaji mwingine, kwa anaitwa Pastor Joseph. Akiwa anatoka kwa hiyo madhabahu anataka kuachia Pastor William Stone. Sasa najiuliza nitafanyaje? Sasa akawa anasema wanataka praise and worship, ukihitaji unaweza jiunga. Akasema mimi sijaiimba, sijui hata kuomba, lakini ndio nikamatwa ama nisifikirie, wacha niende hapo mahali. Nikajiingiza kwa hiyo praise and worship.
Ulikuwa umeombewa wokovu?
Niombewa wokovu last Sunday, next Sunday naingia kwa praise and worship.
So kwa hiyo
Yaani mwezi mmoja yenye imeisha umekuwa na bunduki, next month unaingia kwa praise and worship. But hakuna mwenye anajua. Nimeenda pale nikiamini, sema acha mimi nikae hapa ili nisitoka hapa. Kweli nikakutana na ndugu zangu ambao walikuwa praise and worship, ambao walikuwa leaders hapo, wakanilea, wakanishika. Sasa ikawa Pastor Williamson ananiuliza, bibi yako naye akapi? Kuna bibi? Nikamwambia mimi niko na bibi. Bibi yako akapi? Nikamwambia bibi yangu anaenda kanisa fulani. Ndio, hapana. Hata bibi yako akuje kwa hii kanisa. Nikamwelezea. But yeye alikuwa anaangalia ule udogo wa ile kanisa. Sema hapo mimi siwezi kaa. Mimi siwezi kaa kwa hiyo kanisa. Siwezi kaa. Sasa mimi siku moja Akaanza kugonjeka. Huyo bibi yangu akaanza kugonjeka. Sasa ikabidi ako kwa nyumba na ripoti napelekea pastor kila saa. Mbea bibi yangu, mbea bibi yangu. Sema hapana. Bibi pastor ananiambia enda leta bibi yako hapa. Kweli hiyo siku alikuwa amezidiwa, akasema wacha tuherwe twende. Ilikuwa jioni. Ilikuwa jioni. Ibada ikiwa imeisha ya Sunday. Kaenda nikamchukua nikamleta, kaombewa. Akakuja Sunday moja anapotea, Sunday mbili moja anapotea. Anza kukaa tena kwa nyumba. Mimi nimeshika mahali pale. Nikiwa nimeingia kama sijui maombi, sijui kuimba. Siku moja nakumbuka wakawa wanasema kwa church kila mmoja lazima aimbe. Na mimi sasa nashindwa nitaimbaje? Nitaanzaje? Sijui. Anakuwa anajiuliza sana. Sasa hiyo wakati venye tulianza kuimba, but nikapewa nafasi hiyo asubuhi Sunday nyingine, nikapewa nafasi asubuhi niimbe wakati wa watu hawako. Tunaanza kwanza. Ai, sasa wote akasema hapana. But the worship leader akachukulia kama bila sijaribu, akachukua. Akasema, "Hey Mungu, hii ni gani?" Sasa unajua kabla unaanza kuimba, unajua kabla hujaanza umeshtuka tayari. Ndio urudishe sasa uanze kushika tena, mwingine ashachukua. Nikafeel tena ka uchungu. Ai, mbona sasa tena? Uliniweka hapo, nipe mafuta nikutumikie. Sasa kwa kuingia mahali hapo nikajipata yani nimefeel uchungu. Nimechukua wimbo nilikuwa naimba. Nimefeel ka uchungu kidogo. But sasa sikukufa moyo. Nasema Mungu nisaidie tu. Nakutana na ndugu yangu akiwa hapo ambaye alikuwa anatoka Busia. Alikuwa anaitwa Steve. Akanishika mkono. Ikiwa asubuhi ananiambia twende church, jioni ananishika twende church. Sasa nikasema ai Mungu, nitafuta mtu kama huyu mwenye ananishika. Siku moja akawa amepata kazi, hakuwa na kazi. Madhabahu ndio ilikuwa imemsimamia. Sasa akawa amepata kazi mahali, akimbia Sunday. Sasa akaniachia kifunguo ya church. Akaniambia, "Anu, mimi sitakuwa na kesho, uamke mapema, uhakikishe yombo mahali na uendelee." Naambia sasa nitaendelea aje? Hata kama hata wewe weka tu wimbo tu iendelee kiimba hadi wenye watu watafika. Akasema sawa. Hiyo siku nirauka mapema sana. Nikaenda church. Nilipoenda church nikahakisha kitu ikaniambia anza maombi. Sijaiomba. Kaanza maombi nikaomba. Nikafeel kweli kuna kitu Mungu ananiandaa. But nashukuru Mungu. Kwa hiyo maombi ambao walikuwa leader wa hiyo church na hiyo presentation wakaona pia mimi kuna Mungu ameanza kunitumia. Kaanza kunisoma, naona kuna mafuta hapa hapa mahali. So nikaanza kushika hiyo kanisa, nikakaa nao, mchungaji akanilea, kaanza kunipea madhabahu nyingine na natumika maombi, kanilea. Sasa crusade ambayo ilikuja ikawa ya New Life Kitengela, Nairobi. Katoka hapo nikaenda hapo, kaenda pale Monday, ilikuwa inaanza Wednesday. Kaanza Monday, kajipata nikiwa mahali pale, tukashiriki mahali pale nikiwa kama kwa sababu nilikuwa nimetoka na mchungaji huko, nikiwa nikaenda pale kama mtenda kazi. Nikaenda mahali pale tukashiriki kutumika mahali pale, but sikuangalia kwa sababu sikuangalia niliokoka lini. Nilianza kutumika tu, nikitumika tu, nikijitoa. Kama kuwabeba watu wagonjwa ninawabeba, kwa mgongo ninawabeba, ninatumika. Yaani nikafeel kweli ni natumikia Mungu. Kaanza kusema Mungu nitumie Kiwango kingine cha juu kenye nilikuwa natumikia shetani. Sasa nikaanza kujua Mungu. Kafeel kweli maisha nilikuwa naishi sio yangu.
Mm.
Kweli nilipotoka mahali pale, next Sunday mchungaji akanipea madhabahu nitumike.
Mm.
Hata nilipotoka mahali sikuamini kama ni mimi nilimtumika kiwango hiki.
Mm. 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 Ulianza kufeel kwamba Mungu anakutumia.
Nikaanza kufeel kweli Mungu ananitumia.
Mm.
Kufeel, yaani maombi sikukuwa naweza kuomba hata dakika moja.
Mm. Mm.
Mungu amenipa neema, naweza enda 1 hour nikiongoza.
Wow. Great.
Kaambia Mungu nisirudi nyuma, nipeleke mbele.
Mm. Mm.
Nikaendelea, mchungaji kweli akanilea. Nashukuru sana mchungaji Pastor William Mchungaji akiwa na Pastor Angela.
Mm. Mhm.
Wamenishika nikainuka, nikafeel kweli niko na kitu.
Mm. Mm.
Nilipofikia mahali nikaanza kupewa madhabahu hadi naweza preach.
Mm. Wow.
Ukweli wakati na preach hadi una feel, yani ukitoka mahali pale una feel kweli alikuwa ni wewe.
Mm.
Ikiwa ni recording ilikuwa inarekodiwa akikutumia, ni mimi kweli?
Mm. Mm. Mungu anabadilisha.
Si mimi.
Na hiyo ndio kazi unafanya mpaka sasa.
Na kuambia toka sasa hivi
Mm. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
mimi sasa iliyokuwa pombe ama iliyokuwa chupa ilibakia kuwa hii.
Mm. Mm. Yeah, bangi. Amen. I like that.
Nashukuru Mungu mahali alinitoa.
Mm. Mhm.
Na kuna mtu mahali pengine anapitia hiyo maisha, anajiuliza itatoka aje, anajiuliza sana, but sasa anashindwa.
Mm. Mhm. Sana. Mm.
Sometimes inaweza ishi maisha kama hayo, na ni madhabahu ya wazazi, madhabahu ya familia.
Mm.
Kama mimi sikujua kama ni madhabahu ya familia, ya wazazi.
Mm. Kuna some altars.
Yeah.
Mm.
Sasa unaweza fikiria kujitoa, lakini ni ngumu.
Mm.
Usipokimbilia mtumishi wa Mungu, kujitoa mahali hapo ni ngumu.
Kwa hivyo madhabahu ya wazazi walikuwa wanatumia vileo, pombe.
Ya pombe, wanawake, nini nini, bangi, hiyo ni madhabahu walikuwa wanatumia.
Mhm. Mm. Walikuwa wanatumia bangi. And maybe do you think huyu baba yako, kuna baba yako kwanza yuko wapi? Ndugu ya baba ambaye mlifanya naye kazi ya uhalifu.
Ndugu ya baba
Yuko wapi sasa hivi?
sasa hivi ako nyumbani, ameokoka, aliachana nayo kabisa.
Ameokoka? Mhm. Mhm. Mnazungumza.
Tunazungumza naye.
Mhm. Kwa hivyo unahisi kwamba labda kuna madhabahu yalikuwa yanahusika katika shughuli ile.
Na kabisa kabisa 100% ilikuwa ni madhabahu.
Mhm.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia katika familia yetu sio mtu mmoja ambaye amekufa kwa ajili ya wizi ama sio wawili, ni wengi wamekufa kwa ajili ya wizi.
Okay. Mm. Mhm. Okay. Kwa hivyo your brothers.
Wazazi wangu sasa kama uncle zangu hao wamekufa kwa ajili ya wizi.
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa ilikuwa ni madhabahu ya kutumaliza sisi.
Mhm.
Sasa hata kama mimi ningetamani kutoka, but singetoka kwa sababu ni madhabahu ya wazazi.
Mm.
Hao ndio waliweka agano huko.
Damu ya Yesu tu ingeweza kukutoa.
Damu ya Yesu ndio ingeweza kutoa.
Bado uko na mke wako?
Naishi na mke wangu, Mungu aliweza kunijoin kanisani, nashiriki na yeye pamoja.
Mm. Aliweza kukujoin kanisani? Mm. Mm.
Mungu akatubariki mtoto mmoja kijana.
Mmoja. Wow.
Nashukuru Mungu.
Mm.
So yule ambaye anaishi maisha kama hayo na yule anataka kutoka, anataka kutoka, unaweza badilika.
Mm. Yeah. Anaweza badilika. Yes.
Usiogope, rudi kwa Yesu Kristo na ukimbilie Yesu Kristo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Utazame tu damu ya Yesu Kristo.
Mm.
Hiyo tu ndio inaweza osha, inaweza osha kila kitu.
Mm. Inaweza kila kitu. Mm.
Hakuna kingine kinaweza osha kitu kisipo damu ya Yesu Kristo.
Mm. Amen. Kuna kitu umetaja for clarification kwamba mliwahi tumwa na ndugu ya babako na pesa 350,000 Kenya shillings mupeleke kwa lile boma la ule kijana ambaye alikuwa amekufa. Kwani ile boma ilikuwa inajua kwamba kijana yao alikuwa mwizi ama ilikuwaje?
Ilikuwa inajua.
Kwa hivyo familia zenyu zilikuwa zinajua mnapofanya hizi vituko zote, wazazi, ndugu zenyu wanajua.
Alikuwa anajua. Alikuwa anajua. Kuna wakati mwingine yani unafika stage unaona tu yani hakuna mtu anaweza kuambia kitu. Unafanya kitu Yaani ukijionyesha, yaani unasema kama nimeshinda polisi, sasa nani ataniambia kitu?
Mm. Mhm.
Nimeshinda mahali, nimeshinda mtu fulani, nani atanionyesha kitu yoyote?
Mm. Mm.
Unaanza kufanya vitu ukiwa public.
Hizo shughuli mlipokuwa mnafanya, unaona umetaja anko yako aliweza kuua mtu, labda wewe uliwahi patikana kwa kisa kama hicho, ukaweza kushuti mtu na akaweza kufariki.
Nashukuru Mungu kwa kushuti mtu, sijai kushuti mtu, but kumwaga damu ya mtu, nimeweza kumwaga damu ya mtu.
Mm. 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 Kivipi?
Nakumbuka tulikuwa kwa klabu ingine pale Busiana Longo, tukianza fujo.
Mm. Mm.
So hiyo siku nilikuwa nimetembea na panga, fujo ikaanza, ikawa ni marungu na panga.
Mhm. Mm.
Sasa ikawa ni panga ndio zinatembea,
Mm.
ikawa ukipona pale ndio nashukuru Mungu wako.
Kwa hivyo ulikata mtu panga.
But watu walikatwa mahali pale.
Mhm.
Si mmoja ama si wawili, ilikuwa ni kukata.
Lakini hawakufariki.
Sijui kama alifariki, sijui kama ako hai, but sijui.
Mm. Okay. Lakini damu ya Yesu inaweza. Zaidi ya yote ni kwamba umekubali Yesu kuwa Mwokozi.
Nimekubali Yesu na moyo wangu kabisa. Yeye ndio mwokozi wa kila kitu.
Mm.
Kwa sababu nikikumbuka yale maisha niliyoishi yalikuwa ya mateso, mateso na kutumiwa vibaya, na maisha ninayoishi saizi naona kweli Kristo ako na uwezo, ako na mamlaka yake.
Mm. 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 Mm.
Hakuna chochote.
Mm.
Kuna maisha unaweza ishi ya unasumbukana kwa ajili ya maisha ya kesho.
Mm.
Hapana.
Mm. Ni kweli.
Tunaachia Yesu Kristo tu asumbukanie.
Yeah, ni kweli. Wow. Amen, Emmanuel. Maybe kuna mtu pale nje anaweza taka namba yako ama umsaidie mawaidha amepitia kama maisha kama yako, wapatie namba yako ya simu.
Okay. Namba yangu 0758 00 6767. 0758 00 6767.
Wow. Shalom.
Naitwa Emmanuel Ouma Nyongesa.
Mm. Mm. Thank you so much.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Wow.
Amen.
Asante sana Emmanuel kwa muda wako. And to our audience, thank you so much for tuning in. And the main reason as to why we share these testimonies is to bring change in the society. There is someone out there ambaye ako busy katika uhalifu. When he hears this testimony, he might change. So sisi ombi letu ni kuhakikisha kwamba jamii imesimama, jamii imesimama mahali palipo sawa, jamii imebadilika. So thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing and let us push this video, let us push this channel, guys. We are going far. Stay tuned.